Uhali gani mpenzi msikilizaji? Tunaendelea na mauaji ya kifo ikiwa ni sehemu ya 4 katika simulizi hii. Tuendelee pale ambapo tuliishia katika sehemu iliyopita. Willy baada ya jeraha lake kuanza kutoa damu pale shingoni na kumzidi nguvu, alianza kuhisi kizunguzungu na macho yalianza kuingiwa na giza, miguu yake ilianza kukosa uwezo wa kukimbia. Hata alipotembea bado miguu ilikosa nguvu za kuhimili mchoko wa ubongo wake ambao ulishindwa kufanya kazi ipasavyo. Akili yake ilishindwa kufanya kazi sahihi ili kukabili uzito wa ubongo wake. Bila kupenda alienda chini mzima mzima na kusambaratika chini mithili ya mlevi wa gongo. Alipojaribu kunyanyuka, ubongo wake ukasimama kufanya kazi, huku mwili nao ukiingiwa na ubaridi wa kutisha. Macho yake yalikutana na giza na kitu pekee kilichobaki kikifanya kazi ni moyo wake tu ambao ulikuwa unasukuma damu kadri unavyoweza. Willy alipoteza fahamu akiwa katikati ya pori lenye simulizi za kutisha. Mpenzi msikilizaji, unadhani nini kitatokea? Hapa ni Simulizi Club na hii ni sauti yangu Laila Timboya. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment katika channel zetu za Simulizi Club na mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Kanali Bengo Ndaya aliyekuwa mkuu wa mafunzo kwa vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa alipokea simu kutoka kwa mmoja wa wakufunzi wa Operation Nyerere. Simu ile ilimtoa kwenye kiti alichokuwa amekalia pale ofisini mwake. Alisimama huku mikono ikianza kutetemeka na tumbo likinguruma. Mpigaji wa simu alimpa taarifa ya vijana wanne kutoonekana kambini kwa zaidi ya saa 6. Walipowatafuta hakuna sehemu waliwaona wala kuhisi watakuwa wapi. Una uhakika vijana hawa hawajatoroka? Kanali Bengo Ndaya alimuuliza mkufunzi aliyepiga simu. Hapana afande, nina uhakika hawajatoka, alijibu mkufunzi ambaye alikuwa na cheo cha sergeant. Kwa nini unahisi hawajatoroka na bado unasema hakuna sehemu unayohisi watakuwepo? Kwa sababu bunduki zao zimeokotwa maeneo tofauti tofauti. Sergeant Kadezo akanyamaza baada ya Kanali Bengo kuingilia. Na nini? Fafanua vizuri na ujue sihitaji na zako. Kanali Bengo alikoroma kwa ghadhabu. Samahani afande, Sergeant Kadezo alijitetea kisha akaendelea. Bunduki moja imekutwa imetapakaa damu na mazingira yalionyesha tafrani iliyotokea. Unamaanisha ameuawa au unataka kuniambia nini? Nadhani wanaweza kuwa wamekutana na jini mla watu. Jini? Ndiyo afande. Kwa nini jini? Wenyeji walishatahadharisha kuhusu uwepo wao hapa porini. Kwa hiyo na wewe unaamini uongo huo? Sergeant Kadezo alipata gugumizi kujibu lile swali. Alikaa kimya na kushindwa kujua ajibu nini. Sikia Sergeant, swala hili litatuchafua sana na tutaadhibiwa wote kwa uzembe uliofanya. Hadi vijana walipata upenyo na kuingia porini bila idhini. Hatutakuwa na la kujitetea kwenye kitabu cha maelezo. Tafadhali ingiza vijana porini na watafute wenzao hadi wapatikane, iwe wapo hai au wamekufa. Sawa afande, utekelezaji unaanza sasa, Sergeant Kadezo alijibu huku akikata simu. Kanali Bengo alibaki akitizama simu yake kama asiyefahamu, kisha akashusha pumzi nyingi na kutizama panga boy lililokuwa linampunguzia joto ofisini mwake. Mawazo mengi yalipita kichwani mwake na kila mara aligairi kupiga simu sehemu fulani. Kila alipotaka kupiga simu alijikuta akushindwa na kuishia kufyonza kama mjinga. Zaidi ya dakika 5 alikuwa kwenye tafakuri yenye msigano na mwishoni aliamua kupiga simu kwa viongozi wenye mamlaka zaidi yake. Alipomaliza kutoa taarifa kwenye mamlaka za juu, alishusha pumzi na kubaki na tafakuri yake ambayo hakuwa anahitaji kumshirikisha mtu. Sitaki kuyaamini haya ninayowaza hapa. Mawazo yake yalikatishwa na mlio wa simu yake. Aliichukua na kumtizama mpigaji. Aliguna huku akikunja njita kwa tafakuri na haraka haraka juu ya mpigaji wa simu ile. Alipokea na akanyamaza. Kama tulivyofikiria ndivyo ilivyotokea. Yule bwana ameuawa. Yule bwana ameuawa na vijana wa kazi. Mpigaji aliongea bila kutoa salamu. Kwa hiyo nataka kusaidieni kwa taarifa yako? Kanali aliuliza kwa utulivu. Sauti upande wa pili ilisikika ikicheka kisha ikisema, usijifanye ujue ninachotaka Kanali. Mimi sijui unachotaka.
Ninachotaka ni wewe uhakikishe taarifa zinapikwa na mtu yule aliyepiga alikatishwa na Kanali. Usinipangie we jamaa, kwa cheo changu hiki hupaswi kunipeleka peleka unavyotaka. Na kwa taarifa yako, kuanzia sasa nitatoa taarifa sehemu husika ili ushughulikiwe. Lazima ujifunze kuheshimu mamlaka. Kanali, hunitishi hata kidogo, wala huna ubavu wa kushindana na mimi, na hapa nipo karibu na nyumbani kwako. Nitatimiza nilichokuahidi. Namuua mkeo na mwanao. Kisha alikata ile simu. Kanali Ndaya alishusha taratibu simu yake na kuzama mawazoni. Aliwaza sauti ya mtu yule ambaye amekuwa akimtisha kila mara. Mtu yule alianza kumtisha tangu alipoingiza vijana kwenye pori la Chaya, na alikuwa akimpa habari ambazo hakuwa akizielewa hata kidogo. Kuna wakati alitajiwa uwepo wa mtu ndani ya pori lile. Kuna wakati aliambiwa atoe vijana huko porini. Lakini wakati wote huo hakuwahi kukubaliana na mtu huyo, licha ya kutishiwa maisha na familia yake pia. Lakini siku zote alisimamia kiapo chake huku akiwa tayari kwa lolote. Huyu mtu kwa nini amenipigia simu wakati huo? Na mtu huyu ni nani? Na kwa nini alianza kunipigia baada ya... Mawazo yake yalikatishwa na mwito wa simu yake. Alipotazama mpigaji, haraka alipokea na kuweka masikioni. Sergeant Kadezo, kuna lolote? Kanali Bengo aliuliza baada ya kupokea simu. Ndio afande, kuna miili ya vijana watatu wakiwa hawana uhai na mmoja amekutwa amepoteza fahamu. Hivi sasa zinafanyika jitihada za kumpa huduma ya kwanza. Sergeant Kadezo alijibu kwa kirefu. Hii inaondoka na sisi sote Sergeant. Kanali aliongea kwa upole huku akijaribu kuikabili ile hofu yake. Lazima tukubali kuwajibika afande, na tunaomba radhi kwa uzembe huu tuliofanya. Nitaanza kuwawajibisha kabla sijawajibishwa, Kanali alisema, kisha akakata simu yake na kutoka nje ya ofisi yake. Alipofika nje alimuita dereva wake na kumpa maelekezo machache tu, na kisha alirejea ofisini kwake na kuchukua mkoba wake wenye ripoti za Operation Nyerere. Alitoka nje na kukuta gari ikiwa imeshasogezwa karibu na ofisi yake. Aliingia ndani ya gari baada ya kufunguliwa mlango na dereva wake, na kisha safari ilianza kuelekea kwenye pori la Chaya. Njiani alikuwa anawaza mambo mengi, na mojawapo ni kuhusu familia yake. Hakutaka kumpigia mke wake ili kumpa tahadhari kuhusu vitisho vya mtu ambaye hakumfahamu. Aliona kumpigia simu ni kufanya mambo yaharibike zaidi. Hakutegemea kama mke wake angeliweza kuvumilia vitisho vile. Zaidi angeliweza kuchukua hatua ambazo zingeliweza kuhatarisha usalama wao. Mtu yule ni nani? Na kwa nini ananitishia kila anapojisikia? Alijiuliza huku macho yake yakiwa anatazama mbele. Wakati akiwa bado anawaza familia yake, alipata wazo jipya na haraka alichukua simu yake na kumpigia mtu fulani. Na kusikiliza kamanda, ilisema sauti ya mtu yule wa pili. Uko maeneo ya nyumbani? Ndiyo afande. Na muda huu namuona mtoto anashushwa na gari la shule. Kanali alishusha pumzi nyingi za ahueni, kisha akasema, naomba uweke jicho lako hapo nyumbani muda wote, na ikikupendeza ongeza vijana wako, hakikisha usalama wa hiyo familia kwa siku nzima ya leo. Agizo limepokelewa afande, utekelezaji unafuata. Kanali Ndaya alikata simu baada ya kupata jibu lile. Kanali Ndaya alikuwa mbali na familia yake kwa sababu alihamishwa kituo chake cha kazi ghafla bila maandalizi. Alihama na kuiacha familia yake kwa sababu mke wake naye alikuwa mtumishi serikalini na pia walikuwa na mtoto anayesoma. Aliacha wakati utaratibu mwingine ukiendelea kufanyika ili aishi na familia yake kwenye kituo kipya cha kazi. Afande, nimeambiwa kuna tatizo huko kambini. Mbona tujaenda na kikosi cha msaada? Dereva wake aliamua kumuuliza kamanda wake baada ya kuhisi kuna jambo haliko sawa. Oh, nilisahau, Kanali Ndaya alimjibu huku akikuna kidevu chake kwa tafakuri. Alichukua simu yake na kumpigia kiongozi wa operation za uokozi. Alitoa maelekezo machache kisha alikata simu na kuegemea kiti chake. Kanali Bengo na dereva wake walitumia saa 2 kufika kwenye kambi. Walipokelewa na Kapteni Komba ambaye alikuwa anaongoza jopo la madaktari wa jeshi waliokuwa kwenye kambi ile ya mafunzo. Kinaendelea nini hapa kambini? Kanali Ndaya aliuliza huku akitembea kwa kasi kuelekea kwenye hema la matibabu. Tumepokea miili ya vijana watatu. Na kijana mmoja wa nne hajarejewa na fahamu hadi sasa. Kapteni Komba alijibu hivyo. Wameuawa au wamekufa? Kanali aliuliza tena huku akisukuma mlango wa hema. Kapteni alikaa kimya kwa sababu Tayari kanali alikuwa amefika pale kwenye kitanda alicholazwa kijana mmoja ambaye alikuwa amelala usingizi wa kifo. Kanali Bengo alimtazama kijana yule kwa tuo, kisha aliwageukia matibabu waliokuwa wamemzunguka kijana yule. Vipimo vyenu vinaonyesha anaweza kurejea na fahamu saa ngapi? Aliuliza tena huku akimwangalia kwa umakini mkubwa kijana yule ambaye alikuwa amelala usingizi wa ajabu na shingoni mwake alikuwa na bandage. Nusu saa ijayo anaweza kurejesha fahamu, Kapteni Komba alijibu hivyo. Hapa shingoni je? Kanali alihoji. Inaonekana ni jeraha la kitu chenye ncha kali, Kapteni alijibu. Nipeleke alipohifadhiwa miili ya hao vijana wengine, alimwambia Kapteni Komba, na haraka maofisa wengine waliongoza kuelekea upande ambao kulihifadhiwa maiti za vijana wengine. Walipofika kwenye kile chumba, haraka haraka Kapteni Komba alienda kuzifungua maiti zote tatu. Kitendo kile kilifanya maofisa wote wavue baleti zao, kisha walipiga saluti ya heshima kwa vijana wale waliokuwa wanachukua mafunzo ya kijeshi. Kanali Bengo Ndaya na yeye alipiga saluti huku akiwa ameibana baleti yake upande wa kushoto. Ulipita ukimya mfupi na kila mmoja alikuwa anaombea kwa imani yake. Macho ya Kanali Bengo yalishuhudia ukatili wa kutisha kwa vijana wale. Wawili waliuawa kwa kupigwa risasi vichwani mwao. Pia miili yao ilikutwa na majeraha ya kuchanwa chanwa na kitu chenye ncha kali. Mwili wa kijana mmoja ulikuwa umetenganishwa na kichwa chake. Alionekana akachinjwa. Watu wana roho ngumu sana hapa duniani, Kanali alisema huku akivaa baleti yake. Yuko wapi Sajini Kadezo? Aliuliza baada ya kumgeukia Kapteni Komba. Yupo hema la mikutano. Yupo hema la makutano anakaa na wakufunzi wengine, Kapteni alijibu hivyo. Nipeleke huko, Kanali Bengo alimwambia Kapteni Komba huku akianza kuondoka. Kapteni Komba alimuongoza Kanali Bengo hadi kwenye hema la mikutano. Waliingia na kila walimkuta alisimama na kupiga saluti ya heshima kwa Kapteni na Kanali Bengo. Naamini kikao chenu kwa ajili ya swala hili lililotokea leo, Kanali aliongea huku akiwatizama wote waliokuwa mule ndani. Ndio afande, waliitikia kwa pamoja. Mazingira yalikuwaje? Aliuliza huku akimtizama Sajeni Kadezo ambaye aliongoza mafunzo ya Operation Nyerere. Tuligundua idadi haijatimia baada ya kutoka uwanja wa Shabaha. Tulipogundua vijana wanne hawapo pamoja na wenzao wakati wa kurejesha silaha, ndipo tulipojaribu kuwatafuta hapa kambini. Hatukufanikiwa kuwaona. Saa 4 baadaye ikabidi tuanze msako wa kuwatafuta porini. Haikuwa kazi rahisi. Ndani ya saa 2 baadaye ndipo tulipofanikiwa kukutana na miili ya wale vijana na yule mmoja alipoteza fahamu. Sajenti Kadezo alijibu kwa kirefu. Uchunguzi wenu wa awali unaonyesha kiliwakuta nini? Uchunguzi wetu haujafanikiwa kwa sababu kuzunguka porini na hatujaona chochote kinachoweza kutufanikisha kwenye chanzo cha kuuawa kwa vijana hawa. Kwa haraka haraka mnahisi ni kitu gani kiliwakuta? Wameuawa, ila hatujajua chanzo cha kuuawa kwao. Na mnahisi wamepigana au kuna mtu wa tano aliyefanya hili jambo? Hawajapigana kwa sababu hawakuwa na silaha ya ziada zaidi ya bunduki zao na vibuyu vya maji. Ulipita ukimya mfupi baada ya jibu la Sergeant Kadezo. Kanali Bengo Ndaya aliwatizama watu wote waliokuwa mule ndani huku akiwa amejishika kiuno na kung'ata midomo yake kwa tafakuri nzito. Mmefikia wapi na kikao chenu? Kanali aliwauliza. Tulikuwa tunaandaa mpango wa kuomba usaidizi kutoka kitengo cha upelelezi ili kupata chanzo cha kushambuliwa kwa vijana hawa, Sajenti Kadezo akajibu hivyo. Mtaombaje upelelezi wakati hamjui kwa nini walitoroka? Je, huko hamjahisi wanaweza kuwa wameshambuliwa na wachunga ng'ombe? Mtu asiye na mafunzo ya kijeshi au mapambano hawezi kufanya ukatili huu. Na Sajenti Kadezo hakumaliza maelezo yake pale ndani. Aliingia Koproasi aliyekuwa akimtibu kijana aliyokotwa akiwa hana fahamu. Koproasi alimfuata Kapteni Komba na kumpa taarifa za kijana yule kurejea na fahamu. Kisha aliruhusiwa kuondoka baada ya kutoa taarifa ile. Kamanda, kijana amerejea na fahamu na anaweza kuongea, Sajenti Kadezo alimwambia Kanali huku akiwa amekakamaa kwa kupiga saluti kama ulivyo utaratibu wa jeshi. Haraka Kanali Bengo Ndaya alipiga hatua ndefu kutoka ndani ya lile hema la mikutano. Nyuma yake fuata Sajenti Kadezo na wanafunzi wengine waliingia kwenye chumba cha utabibu. Moja kwa moja walielekea kwenye kitanda alicholazwa kijana yule mrefu na mwenye kichwa kidogo, huku mwili wake ukiwa ni mpana na uliojazia kiasi. Kijana yule alitaka kujikamua na kusimama baada ya kuona viongozi wake wakiingia pale kwa kasi. Lakini tabibu mmoja wa jeshi alimuonyesha ishara ya kumtuliza na kumtaka apumzike. Anaitwa William Kondo, ni mmoja wa vijana waliokutwa porini. Haraka Sergeant Kadezo alitoa utambulisho kwa Kanali Bengo. Na mpenzi msikilizaji, unahisi nini kitaendelea? Tukutane sehemu inayofuata. Ulikuwa nami Leila Timboya.